Yes bana, kama unavyoona hao ni mashabiki wa Simba. Mambo
Mlete mzungu.
Wanakapu! Wanakapu! Mlete mzungu! Mlete mzungu! Mlete mzungu! Mlete mzungu! Mlete mzungu! Hatujamaliza! Hatujamaliza! Hatuzimba! Hatujamaliza! Wana Simba! Hatujamaliza! Mlete mzungu! Mlete mzungu! Mlete mzungu!
Tulia.
Wanakapu la magoli.
Wanakapu la
Tupo live uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama sisi wanakapu la magoli tumekuja kwa ajili ya kapu letu kujaa magoli. Hatuna jambo jingine. Mlete mzungu jamani. Wanakapu mnasemaje? Mlete mzungu! Mlete mzungu! Mlete mzungu! Mlete mzungu! Wanakapu, mmemaliza mjamaliza? Hatujamaliza. Mmemaliza mjamaliza? Hatujamaliza. Mlete mzungu! Mlete mzungu!
Mlete mzungu!
Mlete mzungu! Ana kuongea.
Haya sema. Halo halo.
Sogeni kidogo tunaongea point.
Halo. Kwa majina anaitwa Kwasa au mwenyekiti wa kapu la magoli. Leo kazi yetu ni moja tu, hatuna maneno mengi. Kazi yetu leo tumekuja kujaza magoli. Tumemtuma Sako aje ajaze, tumemtuma Mzungu aje ajaze, tumemtuma Okra aje ajaze, tumemtuma Oka aje ajaze, tumemtuma Agbani azuie, tumemtuma Nungunungu azuie. Yaani kazi ni hiyo tu, hatuna maneno mengi. Wanakapu mpo?
Naitwa mama Naitwa Melisiana, mama kapu la magoli.
Wanakapu mpo?
Si kazi yetu moja tu. Tunataka kwanza Yanga wasituzoee.
Ndio.
Yanga msizoee kwa sababu gani? Leo ni ngao ya hisani, hivyo Simba leo tunaenda kutoa kingao chetu. Hii ndio mara ya kwanza tunafungua ufunguzi wa ligi. Tukutane ligi kuu, tukutane. Hii hapa ngao tunabeba na vikombe vingine.
Letu moja, hakuna kelele.
Neno letu moja wanakapu. Yaani sisi moja neno, mlete mzungu. Mlete mzungu.
Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu.
Mlete mzungu. Kapu la magoli leo. Mimi kama mimi, ili kapu leo naja magoli 3 kavu. Sisi tumejipanga. Yanga unajua watamazoea kwa sababu si mwaka jana walichukua, kwa hiyo wana mazoea kwamba leo watapata. Nataka kusema kitu kimoja, mechi inaisha nadhani saa 3 kama na dakika kadhaa hivi yani. Kwa kwanza saa 4 naomba Yanga mlale jamani. Wekeni neti zenu, pulizieni dawa, laleni wana Simba, kuna kulala mpaka kuchele. Ahmed Ally, mimi kama mwana Simba mwana kapu nasemaje? Wana Simba hawezi kukuangusha. Tunashinda leo kingao, yani tunabeba ngao yetu.
Ishafika taifa.
Tushamaliza.
Nasikia kelele huko
Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao wanatamani kuona leo hii mzungu akianza na akiweza kufunga, kwa sababu tumeona juzi ameingia dakika za jioni amegusa mpira kama mara mbili tu hivi.
Tunachotaka kusema kwamba wana Simba kwanza wasogee uwanjani tujae. Sisi hatunaga show mbovu. Show yetu ni kujaza uwanja kama kawaida. Timu ifanye vizuri, isifanye vibaya. Sisi tunaungana na Simba yetu. Simba imetupa raha. Simba tunajulikana klabu bingwa huko makina kafu, vikao tunaitwa. Watu hawajaitwa kwenye vikao wanalalamika, wanalia, wanalia nini? Usilie. Wewe unacheza Ndondo Cup unaweza ukaitwa ligi kuu. Sisi tumecheza kafu ndio tuliitwa Arusha. Watu wakaanza kununa, wanajiuliza, mnajiuliza eti Yanga tujotengana mjionekana mlifanya nini?
Kuna mchawi
Kafu, kuna goli la kafu, kuna beki bora. Wewe unataka Yanga uitwe, una mchezaji gani? Azizi Ali yule. Tunachotaka kusema leo tukutane hapa.
zaidi.
Yaani sisi hapa mashabiki sogeeni mzungu.
Hapa na kazini, hapa na kazini.
Mimi kama ningekuwa kocha nadhani mpaka sasa hivi na sisi bado mko ndani kwa mjatoka. Si mashabiki tumefika. Tunaomba tuletee mzungu. Mzungu ana pasi penyezo, mzungu mzuri, mzungu anapiga mpira.
Umesikia kwamba jamaa anataka kushusha nao kwao, wanataka kumchukua yule wa Singida baada ya kuona mmeleta.
Sasa wale wanamuomba, sio wanamshusha. Angekuwa wanamshusha angemtoa kwao kumleta hapa. Wale wanaomba, ina maana omba omba misaada. Yaani wanamuomba Mwigulu yule msaada. Sisi hatutaki mchezaji wa msaada. Sisi mchezaji tumtoa kwao tunamleta hapa. Wanamuomba pale ili wapewe milioni 10. Si mchezaji kuanzia milioni 200, milioni 100, wakina Vincent Akibali, wakina Okwa tumewachukua kwa milioni 100 ngapi? Hatuchukui mchezaji ambaye ametoka Singida tumlete hapa. Hapana. Si huyo mchezaji tumtoa kwao kwamba baba kama Mohamed Ouattara kinaenda kaoe, rudi hapa, cheza mpira.